Serikali imewataka watu kuendelea kuunga juhudi mkono za ujenzi wa makazi na miundombinu iliyoharibiwa na athari za tetemeko la ardhi la Oktoba 10 mkoani Kagera. Kwa mujibu wa serikali, kwa sasa baadhi ya wakazi wengi waliobomolewa makazi yao wameanza ukarabati na ujenzi wa nyumba zao, hivyo kinachohitajika kwa sasa ni kwa wananchi kuendelea kukamilisha kusaidia ujenzi husika. Hayo yamebainishwa na naibu katibu mkuu sera na uratibu kutoka ofisi ya waziri mkuu Bibi Yokobeti Malisa wakati akipokea msaada wa mifuko 700 ya saruji iliyotolewa na kampuni ya uagizaji wa magari yaliyotumika kutoka nchini Japani ya kampuni ya Be Forward.
Mia ni kidogo, lakini zitakapokaa kwa pamoja kwenye mfuko mmoja unaweza ukasaidia watu wengi sana, na hasa wale ambao kwa kweli hali yao ya makazi ni mbaya na miundombinu ambayo serikali imetilia mkazo sana kuitengeneza. Mnavyoona barabara zimeharibika, miundombinu mbalimbali, madarasa zimeharibika, mahospitali, makanisa, vyote hivyo na misikiti, vyote vimeharibika.
Na tunaendelea kutoa tunaomba wadau wengine mbalimbali waendelee kuchangia, wasione kama wamechelewa. Kuna watu wana shida sana na wanahitaji misaada yetu. Vile vile na nashukuru serikali kwa kuendelea kutuhimiza wananchi, makampuni mbalimbali tuweze kuchangia ili tuendelee kuwasaidia wananchi.